Leo hii Aprili 16, 2022 kumefanyika mazishi ya mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava MaundaZorro huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Katika mazishi hayo mastaa mbalimbali wameweza kutokea, na kama ambavyo unajua siku zote mwenzetu anapotangulia mbele za haki basi tunajitokeza kumsindikiza kuhakikisha kwamba tunamaliza shughuli hizo zote. Na katika shughuli ya leo ya kupumzisha mwili wa marehemu MaundaZorro, mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria pale. Kuna Kajala, kina Steve Nyerere, Harmonize pia ni kati ya wasanii ambao waliibuka pale katika mazishi hayo ambayo yamefanyika huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa nataka nikujuze jinsi gani ambavyo mashabiki wamepokea Harmonize, jinsi ambavyo alienda hapo msibani. Harmonize alitua pale akiwa na ulinzi mkubwa sana, mabodyguard namaanisha, huku akiwa amevalia kanzu yake, jambo ambalo watu wengi ni kama vile wamekosoa Harmonize kufanya hivyo, wanaona kama vile ameenda pale kutafuta kiki. Though ni masuala mazima ya kiusalama, lakini wanaona kwamba hakustahili kwenda na ulinzi huo ambao ameenda nao katika mazishi hayo, kwa sababu wote ambao wako pale wameenda kwa ajili ya lengo moja tu la kwenda kupumzisha mwili wa marehemu MaundaZorro. Sasa inakuwaje unaenda na ulinzi mkubwa kiasi hiko, kiasi cha kupata attention wewe kuliko watu kuzingatia masuala mazima ya mazishi? Nikipita tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nataka nisome baadhi ya comment za watu ambao wameweza kuandika ya kwao ya moyoni baada ya Harmonize kutua hapo na ulinzi mkali katika mazishi ya marehemu MaundaZorro. Huyu anaitwa Victor King ambaye amecomment kwamba TZ ya ajabu, halafu ina vijana wa ajabu sana. Sasa msibani bodyguard wa nini kwa mfano, kwamba we nani watu wakuvamie jamani. Mwingine anaitwa Rahma amepita amecomment ka utasema wale wabeba majeneza wa Nigeria. Mwingine anaitwa Asenga amepita amecomment sasa msibani walinzi wote hao wa nini? Sifa au jamani hii dunia hii. Huyu amepita amecomment hapa amemjibu huyu Asenga kwamba kweli kabisa, hivi kuna ulazima gani kwenda na mabouncer wote hao msibani jamani? Mwingine amepita amecomment hakuna ulazima kabisa, wala sijawahi kuona rais au kiongozi yeyote akienda na mabaunsa wote hao. Itoshe kusema huyu kaka ndio maana namuonaga ajielewi. Comment mwingine anaitwa Masudi amepita amecomment ka Konde kiboko, hata Samia mwenyewe afanyi hivi. Mwingine anaitwa Ichi amecomment kwamba anaenda kuoa au msibani, ila wasanii wa Bongo hovyo kweli. Mwingine anaitwa Junaitha amepita amecomment ka milinzi ya nini mshamba mwingine bwana. Mwingine anaitwa Daudi amepita amecomment sasa mibouncer yote hiyo ya nini kama unaenda vitani, ila jamani ushamba mzigo puh. Comment za mashabiki bwana, mashabiki wametoa povu zito sana baada ya Harmonize kwenda na ulinzi mkubwa katika mazishi ya kupumzisha mwili wa marehemu MaundaZorro. Mwingine anaitwa Code amepita amecomment mama yangu si wanakutana na Kajala leo, sijui jeshi. Harmonize ameenda na ile Range Rover ya Kajala, akaweka na emoji ya kucheka. Yes, kama ambavyo nimekuambia pia Kajala alikuwa ni kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika mazishi hayo ya MaundaZorro huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. So Harmonize na Kajala watakutana huko, hata kama wasipoonana kusalimiana, basi hata kwa mbali wataweza kuonana, kwa sababu wote wameenda kwa ajili ya tukio moja tu la kwenda kupumzisha mwili wa marehemu MaundaZorro. Mimi naitwa Ricky, you can drop pia comment yako kuhusiana na hiki ambacho watu wameweza kutoa povu lao kwa Harmonize alichokifanya leo kwenda na ulinzi mkubwa sana msibani. Ni swala la kiusalama zaidi unadhani, au kuna kwa namna nyingine vile mtu kucreate attention kwamba bwana mimi nimefika kwenye huu msiba?
Abduli, Abduli, mwambie warudi nyuma basi. Abduli, Abduli, mwambie warudi nyuma basi.
Abduli, mwambie warudi nyuma basi. Umesikia? Abduli, mwambie warudi nyuma basi. Umesikia?